Hapo jana Rais William Ruto alitangaza mamlaka zinazohusika na masuala ya uhalifu na mauaji kuharakisha katika uchunguzi wa mauaji yaliyoshuhudiwa eneo la Kware Mukuru kwa Njenga baada ya miili ya wanadada kati ya miaka 18 na 28 kupatikana ikiwa imefungwa katika mifuko ya sandarusi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa taasisi ya Kelvin Kiptum katika shule ya upili ya wasichana ya Our Lady of Glory Kaptagat huko Elgeyo Marakwet, Ruto aliwahakikishia umma kwamba waliohusika na kitendo hicho cha mauaji watakamatwa na kushtakiwa. Amesema kuwa miili iliyopatikana ni 9, ila mashuhuda kutoka eneo hilo wanasema kuwa idadi hiyo ni kubwa zaidi, kwani miili mingine mitano ilipatikana Jumamosi asubuhi.
Kule Nairobi imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana ambao imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Kwa hivyo, those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and the law must be applied to its fullest extent.